Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Mchango wa kukarabati Dyson V8 ni rahisi na unaweza kufanyika nyumbani bila gharama kubwa. Kwanza, hakikisha unayo vifaa vyote unavyohitaji, kit screwdriver na sehemu mpya ya gatilasi ya Dyson V8. Kumbuka, kabla ya kuanza, ni vyema kuangalia kama kuna huduma za kuchukua nyumbani zinapatikana katika eneo lako ili kupunguza usumbufu wa kutembea na kifaa chako. Hatua ya moja, kuandaa kifaa. Kabla ya kuanza, unahitaji kukiweka kifaa chako kwenye uso mzuri na safi. Hakikisha umeondoa betri ili kuepuka ajali yoyote. Mzigo wa umeme unapaswa kuwa mbali ili kuzuia msisimko wa bahati mbaya. Hatua ya mbili, kuondoa gatilasi ya kale. Tumia kit screwdriver kuondoa screws zinazosholding gatilasi ya kale. Kumbuka kuwa screws hizi zinaweza kuwa ndogo, hivyo ni vyema kuwa na sehemu ya kuweka screws hizo ili usizipoteze. Baada ya screws kuondolewa, unaweza kwa urahisi kuondoa gatilasi ya zamani. Hakikisha unatumia nguvu kidogo ili usiharibu sehemu nyingine za kifaa. Hatua ya tatu, kuandaa gatilasi mpya. Pata gatilasi mpya ya Dyson V8 kutoka kwa muuzaji aliyeidhinishwa au kwenye mtandao. Hakikisha bidhaa ni ya asili ili kuepuka matatizo ya utendaji. Kabla ya kuiweka, angalia kama kuna maelekezo yaliyotolewa na mtengenezaji. Hatua ya nne, kuweka gatilasi mpya. Weka gatilasi mpya mahali pake kwa uangalifu. Hakikisha inakaa vizuri. Nenda mbele na weka screws ambazo uliondoa awali ili kuimarisha nafasi ya gatilasi. Hakikisha screws zimeimarishwa vizuri lakini usizidi nguvu kwani unaweza kuharibu sehemu za kifaa. Hatua ya tano, kuangalia kazi. Baada ya kumaliza mchakato, weka betri na uanzishe kifaa chako. Angalia kama gatilasi inafanya kazi vizuri na kama kuna sauti yoyote isiyo ya kawaida. Ikiwa kila kitu kinaenda sawa, umekamilisha ukarabati wako kwa mafanikio. Katika sehemu hii, unaweza pia kuangalia huduma za bure za uchunguzi zinazotolewa na wasambazaji wa Dyson. Hii inakupa fursa ya kupata ushauri wa kitaalamu bila gharama yoyote. Pia, jitahidi kufanya ukarabati huu mara kwa mara ili kuhakikisha kifaa chako kinadumu kwa muda mrefu. Na kwa bei, ukarabati wa gatilasi unaweza kugharimu kati ya $20 hadi $50 kulingana na sehemu unayohitaji. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.